بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ndugu Islam, akina dada, akina kaka, wakubwa wadogo, tunaendelea na darasa letu hizi au silsila yetu hii ya mambo ya itikadi, na kwenye uhai na uzima. Darasa hii ni refu, ina mambo mengi yatazungumzwa ikiwa kuna uhai na uzima kwa kipindi kirefu. Kwa hivyo insha Allah tabaraka wa taala, hatuna haraka sisi, tunakwenda kidogo kidogo. Mambo ya itikadi ni mengi, na Waislamu kwa hakika wengi wanakuwa masala ya itikadi hawajui, wanakuwa hawashughulikii sana yani. Sana sana mtu anataka ajue kusali basi, kutoa zaka, kufunga, kwenda hija, masuala mengi yanakuja hapo, lakini masala ya itikadi wanakuwa hawafuatilii. Na itikadi ndio msingi wa dini, ndio kiini chenyewe, ndio mashine yenyewe. Sasa katika darasa iliyotangulia tulimalizia kwa kuzungumzia masala ya kwamba je, hivyo kweli Mungu ana mkono au ana mikono? Darasa hii imemaliza, na natarajia kwamba kila mtu ameshajua kwamba masala haya kwamba Mungu ana mkono wa kweli si masala sahihi. Mkono uliotajwa katika Qur'ani ni mkono kwa maana nyingine, kama ambavyo kwamba Waarabu wenyewe wanatumia neno hilo, wanatumia neno mkono kwa maana mbalimbali. Sasa pia ndugu zetu wanasema kwamba Mwenyezi Mungu ana uso, si kwamba ana mkono tu. Utaona ana uso, ana macho, ana miguu, yuko juu ya kiti, wengine kakaa kitako, wengine hasemi kakaa kitako, lakini yupo katika arshi yake, yuko juu, anashuka, anapanda, ani mambo yote hayo anayo na mengineyo mengineyo, mpaka vidakatonge pia vipo. Mungu ana kidakatonge. Sasa leo tutazame kidogo masala ya uso, uso uliotajwa kwa Qur'ani. Kwa hakika yule ambaye kwamba amesikiliza darasa ya majazi ameshafahamu mengi kabla ya kuingia katika haya au hizi sifa moja moja. Kwa hivyo ndugu zetu wanaona kwamba Mwenyezi Mungu ana uso. Kwa sababu gani? Anasema mmoja katika maimamu wakubwa Al-Imam Ibn Al-Qayyim katika kitabu chake Mukhtasar As-Sawa'iq Al-Mursala, ukurasa wa 335, ni juzu ya pili itakuwa hii. Anasema wajhu rabbi jalla jalaluhu haythu warada fil kitabi was sunna falaysa bimajaz bal ala haqiqatihi. Neno hili wajhi hili, wajhi yani uso, uso wa Mwenyezi Mungu, uso wa Mwenyezi Mungu, popote ambapo kwamba limetajwa katika Qur'ani au katika hadithi za Mtume, basi neno hilo si kwamba nimekusudiwa majazi, haijakusudiwa kwamba ni mithali tu, bali ni hakika, yani uso wa kweli, si kwamba uso kwa maana kitu kingine, ni uso wa kweli. Anasema hivyo Ibn Qayyim. Halafu akatoa ushahidi wa aya hizi zinazofuata. Aya ya kwanza inasema kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kila kilichoko juu yake, juu ya ardhi, yote hayo yataangamia, na utaobaki, literally neno kwa neno, nafasiri, utaobaki ni uso wa Mola wako mwenye utukufu na mwenye kuneemesha, au mwenye wamefasiri mbalimbali, mwenye kuneemesha, wengine mwenye adhama na utukufu. Halafu aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema innama nut'imukum liwajhi llahi, hakika sisi tunakulisheni nyinyi, tunakupeni chakula kwa ajili ya uso wa Mwenyezi Mungu. Nafasiri neno kwa neno kwanza, kabla kuingia katika maelezo. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki sisi kutoka kwenu mutulipe wala mutushukuru.
Na aya nyingine inasema ambazo kazitaja hizo, alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza, yule ambaye kwamba anatoa mali yake ili ajitakase anajitakasa. Wama li ahadin indahu min ni'matin tujza, wala si kwamba kuna mtu huko alimfanyia wema na yeye sasa anataka kumlipa ule wema wake. So maana yake illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la, isipokuwa kutaka uso wa Mola wake mtukufu. Na aya nyingine inasema walillahi al-mashriqu wal-maghribu fa aina tuwallu fathamma wajhu Allah, na Mwenyezi Mungu yake ni mashariki na yake ni magharibi, zote zake, popote utapoelekea kuna uso wa Mwenyezi Mungu. Inna Allaha wasi'un alim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nafasi kabisa na mwenye ilmu. Hizo ndo aya zilizotoa shahidi Ibn al-Qayyim kwamba Mungu ana uso wa kweli. Taban ziko nyingine lakini hakutaja, akataja hizi. Kwa hivyo hizo ni hoja zao. Lakini kwa upande mwingine nadhani kama nilivyosema, nyinyi ambao kama mmesikiliza darasa ya majazi basi tayari mmeshafahamu kwamba haya aliyosema hapa yote ni mambo ambayo hayana msingi. Aya ndizo, lakini tafsiri siyo. Sasa ukisoma kitabu chake, ngojea ninacho hapa pembeni, bora nikinukuu. Hiyo Sawa'iq al-Mursala ukurasa 340, napenda nisome nayo mkononi hapa. Naam. Ukurasa 340 anasema maneno haya, anasema alwajhu at-tasi ashar innahu la yu'rafu itlaq wajhi llahi ala al-qibla lughatan wala shar'an. Lakini hii tena baadaye kwa sababu haijafika aya yake. Lakini kiufupi ni kwamba anasema, maana yake yumo katika kuzikataa hizi. Anasema hapa unaona kwamba kuna aya imesema kwamba kwa Mwenyezi Mungu ana magharibi ni yake, mashariki ni yake, popote utakapoelekea kuna uso wa Mwenyezi Mungu. Maulama wa tafsiri tangu masahaba mpaka leo wamefasiri maana yake hapa kwamba popote utakapoelekea kipo kibla cha Mwenyezi Mungu, kibla cha Mwenyezi Mungu. Sasa Ibn Qayyim mwenyewe katika kujibu hoja hii amesema kwamba neno hili kutumika uso kwa maana kibla halijulikani kwamba matumizi haya yamepatikana wapi, hayapo. Anasema hivyo. Lakini shekhe wake yeye na shekhe wake Ibn Taymiyyah akasema maneno haya katika kitabu chake alichokiita Aljawabu Sahih juzuu ya 4 ukurasa 414. Wanagongana wenyewe kwa wenyewe maimamu. Anasema walillahi almashriq walmaghribu fa aina ma tuwallu fathamma wajhullah. Aya hii yenye kusema kwamba Mwenyezi Mungu ana mashariki na ana magharibi, utapoelekea popote kuna uso wa Mwenyezi Mungu. Anasema wa hadha qala qad qala fihi ta'ifatun min as-salaf fathamma qiblatu llahi ay fathamma wajhu fathamma jihatu fathamma jiha. Anasema kwamba aya hii wanavyuoni wengi watangulizi wema waliotangulia, yani masahaba na wanafunzi wao na maimamu, wamesema maana yake ni kwamba huko utapoelekea maana yake kuna kibla cha Mwenyezi Mungu, maana yake huko ni upande, maana umetumika neno waji kwa maana ya upande. Wal muradu biwajhi llahi, na makusudio ya neno wajhi llahi, uso wa Mwenyezi Mungu ni nini? Wijha, mwelekeo, wijhatullahi. Alwajhu waljiha walwijha alladhi lillahi yustaqbalu fi salah. Maneno haya matatu haya, wijha, alwajhu waljiha, maneno haya yametumika kuonesha vipi? Ni kule mtu anakoelekea wakati wa kusali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Utaona kwamba maneno ya Ibn Qayyim alivyodai na maneno ya Ibn Taymiyyah alivyosema yamegongana. Yule anasema neno hili halitumiki kumaanisha kibla, huyu anasema kwamba neno hili linatumika kwa maana ya kibla, na ndiyo kauli ya watangulizi wema. Kwa hivyo hapo maimamu wawili hao wameshatangulia mbele ya haki, lakini wanafunzi wao wapo, wataweza kurekebisha wenyewe wakipenda, pasiwe na mgongano. Sasa tena ngoja tumwangalie maneno yake aliyosema katika kitabu chake hicho hicho kurasa 340. Maanake hapa leo nimekaa na kitabu pembeni, Kuna maneno kasema hapa. Anasema hivi Ibn Qayyim kuhusu aya hiyo hiyo, anasema wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra, wal aya sariha fi annahu aynama walla al-abdu fathamma wajhu Allah min hadarin aw safarin fi salatin aw ghayri salah, wa dhalika anna al-aya la ta'ruf fiha lilqibla ولا لحكم الاستقبال، بل سياقها لمعنى آخر، وهو بيان عظمة الرب تعالى وسعته، وأنه أكبر من كل شيء وأعظم منه، وأنه محيط بالعالم العلوي والسفلي. فذكر في أول آية إحاطة ملكه في كل شيء. Kuhusu aya hiyo yeye anasema hivi mukhtasari wake mpaka kufika hapo fa ina matuwallu fathamma wajhullah. Anasema kwamba hii aya hii inaonyesha kwamba mja atapoelekea popote huko uso wa Mwenyezi Mungu upo huko popote. Kwa hivyo hii aya inaonyesha ukubwa wa Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu ni mkubwa, kazunguka maumbile yote, kayazunguka, yapo katikati, yeye ndio yuko nje ya maumbile yani. Mfahamiana eh? Kazunguka ulimwengu wa juu na wa chini yote, ndio maana yake anavyozungumza. Kwa hivyo utaona kwanza huyu mtu ambaye ndio imamu mwenyewe huyu anamfikiria Mwenyezi Mungu ni kama ni kiwiliwili kikubwa hivi kimezunguka maumbile yote. Mfahamiana yeye anavyozungumza yeye. Aya inasema hiyo kwamba fa aina ma tuwallu fa thamma wajhu Allah, mtapoelekea popote huko kuna uso wa Mwenyezi Mungu, literally neno kwa neno. Si walifasiri maulama tafsiri wamefasiri kwamba mtapoelekea kiko kibla cha Mwenyezi Mungu, lakini yeye kachukua neno uso kwamba ametajwa uso, kwa hivyo akasema Mungu ana uso. Halafu akasema kwamba mtapoelekea popote huko upo uso wa Mwenyezi Mungu. Sasa watu walielekea mashariki, walielekea magharibi, na mpaka leo katika kusali wako wanaelekea mashariki, wanaelekea magharibi, wanaelekea kusini, kaskazini, kila watu kutokana na walipo jiografia yao. Kwa hivyo mtapoelekea popote uso upo wa Mwenyezi Mungu. Na hiyo aya hasa iliteremkia katika watu ambao kwamba walikuwa hawajui kibla iko wapi, wametofautiana, wakasali, ndio inasemekana katika aya hiyo. Wengine wakaelekea huku, wengine huku, na Mungu sala yako akaikubali. Kwa hivyo anasema popote mtapoelekea mtakuta uso wa Mwenyezi Mungu. Sasa hapa tazama hii contradiction, tazama huu mgongano. Mgongano baina yao wenyewe, itikadi yao wenyewe, yani itikadi yao wenyewe. Wao hawa wana itikadi kwamba Mwenyezi Mungu yuko katika arshi, kakaa kitako katika arshi. Arshi iko baada ya mbingu saba, baada ya pepo ndo kuna arshi. Sawa eh? Halafu wanaitakidi kwa Mwenyezi Mungu kakaa pale na anabebwa na malaika wanne. Yani ile arshi imebebwa na malaika wanne. Na hawa malaika wanne wana sura za kinyama. Mmoja ana sura za moyo mtu, mwingine ana sura ya simba, mwingine sura ya ndege, namna hivyo. Ndio wanambeba nani? Mwenyezi Mungu. Sasa wewe jiulize logically, kiakili kwanza, kiakili. Kaa wewe juu ya kiti, kaa juu ya kiti chako. Yoyote katika si akae juu ya kiti. Je, nafasi ya kiti itakuwa ndiyo kubwa au nafasi yake aliyochukua ndio kubwa? Maana lazima uingie katika kiti halafu huku pembeni kubakie. Hususan ukizingatia kwamba huyu Mwenyezi Mungu baada ya kukaa pale inakuwa kuna malaika wanaizunguka ile arshi, wanaizunguka, ipo katikati, wanaizunguka wao. Arshi ipo katikati, malaika wanaizunguka na maabudu Mwenyezi Mungu, na wengine wameibeba. Itikadi zao hizo, eh? Sawa. Sasa ni lazima iwe kiti kipo katikati na huku kuna nafasi pembeni ya kupita wale malaika kwa kuzunguka. Hii ni kusema kwamba maumbile ni makubwa kushinda Mungu mwenyewe. Maumbile ya Mungu ni makubwa kushinda Mungu mwenyewe. Tupo hapo kwa mujibu wa itikadi yao wanavyojigonga hiyo. Lakini hapa anakuambia Ibn Qayyim kwamba aya hii inaonyesha kwamba Mungu kazunguka maumbile yote. Sasa kazunguka maumbile yote vipi? Kakaa juu ya kiti vipi? Akawa anazungukwa na malaika pembeni, kiti kipo katika arshi, ipo katikati, anamzunguka. Yani vipi yani? Utakuta ni itikadi ambayo kwamba itikadi yote inajigonga. Umefahamiana eh? Itikadi yote inajigonga. Sasa si hivyo tu, Irudi tena kutazama hii aya, ikiwa kila upande utapoelekea upo uso wa Mwenyezi Mungu. Tena ile itikadi iliyosema kwamba Mungu yuko mbinguni, kakaa juu ya kiti au yuko juu ya arshi, hagusani na kiumbe chochote, lakini upande utakaoelekea Mungu yupo. Vipi? Kwani sisi tunaelekea mbinguni tukisali? Au kuna mtu hao walioteremkia aya alielekea mbinguni? Mwenyezi Mungu anasema walillahi al-mashriqu wal-maghrib, popote Mwenyezi Mungu yake ni mashariki na magharibi. Kwa hivyo kwanza hizo tafsiri zao ni tafsiri za kujikalifisha, kujilazimisha, tafsiri hazingii akilini, tafsiri zinajigonga wenyewe kwa wenyewe. Halafu tena tuje katika kutazama aya moja moja sasa. Tutazame aya moja moja. Hapa wametaja aya nne tabani. Tutazame sasa aya moja moja tuangalie maana zake. Aya kwanza inasema kullu man alaiha fan, ambazo kwamba kazitoa kuonesha kwamba Mungu ana uso. Kullu man alaiha fan, kila kilichopo juu ya mgongo ardhi basi kitakusha, kitakufa, kitaangamia, chochote. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, na utabakia uso wa Mola wako kwa mujibu wa tafsiri yao, ambao kwamba una utukufu na kuneemesha au na heshima. Sasa nitapokuambia, maana kama hufahamu lugha huwezi kufahamu tafsiri Qur'ani. Kwanza ufahamu lugha, na lugha kama hufahamu lugha yako na wenzio pia hufahamu hivyo. Nikikwambia wote walioko katika nyumba ile wana njaa isipokuwa Muhammad. Je, yule Muhammad yupo katika nyumba au hayupo? Maana yake unafahamu wewe. Maana yake naye yumo katika nyumba, katika wote yumo, lakini wote wana njaa isipokuwa Muhammad. Wote walio katika nyumba watoe isipokuwa Ali. Je, Ali atakuwa kwa maneno haya yumo katika nyumba au hayumo? Itakuwa naye yumo. Wote walio katika nyumba ile wape pesa isipokuwa Saidi. Je, Saidi naye yumo katika nyumba au hayumo? Kwa mujibu wa maneno haya ina maana yumo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliposema kullu man alaiha fan, chocho wote waliopo katika mgongo ardhi hao wataangamia. Wayabqa wajhu rabbika, na utabakia uso wa Mola wako. Je, Mungu naye yupo katika ardhi au hayupo katika ardhi? Yaani uso wa Mungu upo ardhini? Kwa hivyo utaona kwamba tafsiri yao hiyo haikubaliki kuonesha hapa kwamba huu ni uso wa Mungu, kwa sababu itakufanya kwamba uso wa Mungu useme kwamba uso wa Mungu nao upo katika ardhi. Lakini mtu anaweza kuuliza, anaweza kauliza akasema, kwani na wengine si wanafasiri hapa wanasema kwamba atabakia ni Mungu mwenyewe? Atakayebakia ni Mungu mwenyewe, dhati yake itabakia katika ardhi, itabakia. Je, nayo vile vile ina maana Mungu atabakia katika ardhi? Anaweza kuuliza hivyo. Lakini sisi jawabu yetu ni kwamba sisi hilo halitupi mushkila, halitupi tatizo, kwa sababu sisi ni watu wa taawili na kukubali majazi. Sisi tunakubali majazi, tunakubali tawili katika mambo yote zikiwemo sifa za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sisi tunaifasiri aya na tutaipa tafsiri ambayo kwamba itakubaliana na logic, akili, na ambayo kwamba itakubaliana na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Sisi tunafasiri kwamba yote yataangamia na atakayebaki ni Mungu mwenyewe, popo hana kitu mahala. Sisi tunasema Mungu hana mahala. Nimefahamiana eh? Lakini wale ambao kwamba wao hawataki kuleta tafsiri na taawili katika aya za Mwenyezi Mungu zenye kuhusiana na mambo ya sifa, basi hii aya itawapa mashaka watapodai kwamba huu ni uso wa kweli, kwa sababu itabidi uso lazima kubali kwamba uso uko katika ardhi, na wao wanasema Mwenyezi Mungu uko katika mbingu, kakaa kitako, hagusani na kiumbe. Sasa sisi tunafasiri hapa kwamba itakaobaki ni dhati ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini tukasema kwamba itakaobaki ni dhati ya Mwenyezi Mungu? Dhati ni kitu gani? Dhati ni kitu kamili, eh? Yaani dhati yako wewe ni wewe mwenyewe kamili. Sehemu zako tofauti, una uso, una macho, una mkono, una miguu na viungo vingine.
Kile kwa kimoja kimoja. Ukizikusanya hizi unapata dhati kamili na roho yako na kila kitu chako ni ndio dhati yako kamili. Lakini katika lugha ya Kiarabu tunasoma kwamba kwa wale wenye kukubali majazi sasa, majazi ambayo kwamba tumeelezea, kuna kitu unataja sehemu yake, sehemu ya kitu tu, lakini makusudio yake ni kitu kizima. Hii ni majazi ambayo kwamba inaitwa ni majazi mursal. Si majazi iliyokusudiwa kufananisha kitu kimoja na chengine. Na majazi lazima iwe na uhusiano. Je, uhusiano wa kile kitu kizima na hii sehemu nini? Wanasema sehemu, uhusiano ni juz'ia, ni sehemu, kwamba hii ni sehemu au part of the whole, ni sehemu ya kile kitu kizima. Kwa mfano sasa katika Qur'ani, nakupa mfano mmoja katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema hal ataka hadithul ghashiya, hivyo wewe imekufikia hadithi, imekufikia habari za janga kuu lenye kufunika, janga lenye kufunika, yani kiyama. Habari ya kiyama imekufikia wewe. Wujuhun yawma idhin khashi'a, kuna nyuso siku hiyo zitadhalilika. Amilatun nasiba, zitakuwa zimefanya kazi nzito kabisa. Tasla naran hamia, zitaingia moto mkali wenye kuwaka. Tusqa min ainin aniya, zitakuwa zitakunywa katika chemchemi ya moto yenye chemchemi yenye moto. Sasa jiulize wewe, Mwenyezi Mungu hapa anatuambia nyuso hizo zitadhalilika, nyuso hizo zitakuwa zinafanya kazi nzito, nyuso hizo zitaingia katika moto. Nyuso tu, yani ile mtu ule uso wake peke yake kutoka motoni, hichi mkono huku itabaki huku, shingo na kwa sehemu nyingine yote itabaki iko huku kwenye raha, uso uko kwenye moto. Ndio maana yake hiyo. Kwa maana yake ni dhati yenyewe, wale watu wenyewe wataingia motoni. Na kuhusu watu wa pili akasema wujuhu yawma idhin naima, lakini kuna nyuso siku zitafurahi, zitakuwa katika neema. Lisaiha radhiya, zitakuwa zimeridhika kwa sababu yale matendo yake aliyofanya duniani. Fi jannatin aliya, zitakuwa katika nini? Katika pepo. Nyuso hizo, nyuso zitakuwa katika pepo tukufu. Je, ni nyuso tu peke yake? Kwa hivyo ndugu zetu hawataki kuifahamu Qur'ani kwa mujibu wa kioo cha Qur'ani, na Qur'ani inajifasiri yenyewe kwa yenyewe kama wanavyotuambia maulama. Kaida moja kufasiri Qur'ani ni kwamba utazame aya hii, utazame na aya nyingine ziko zinasemaje, ndio utafahamu kwamba huku lugha ya Qur'ani inajifasiri yenyewe kwa yenyewe. Kwa hivyo imetumika nyuso, nyuso zitaingia peponi, nyuso zitaingia motoni. Je, wala watu wenyewe kuanzia shingo na kuja chini huko kote, na uso ni mbele tu, kuanzia mpaka kichogo chote kilichokuwa hakiendi motoni. Na halikadhalika kichogo chote hicho hakiendi peponi, utakwenda uso tu peke yake, kwa mujibu wa aya hii. Al-Imam Jalaluddin Suyuti na mwenzake kasema ni haya baada ya aya hizo ambazo kwamba nimezisoma, kasema wujuhu yawmaidhin abbara biha ani dhawati fil mawdhi'aini, katumia neno hizi nyuso kumaanisha nini? Dhati zenyewe katika sehemu mbili hizi aya. Tumefahamiana eh? Ni kama katika kitabu yako mengi matumizi kama hayo eh? Mshairi wa Mtume alikuwa na mshairi wake akiitwa Hassan bin Thabit radhiyallahu ta'ala anhu. Sahaba huyu mshairi wa Mtume alikuwa akitunga mashairi ya kumtetea Mtume, na yeye anamwambia endelea na Roho Mtakatifu, yani Jibril yuko pamoja nawe. Moja ya shairi lake akasema ujuhun yawma badrin nadhira, ujuhun yawma badrin nadhiratu, ujuhun yawma badrin nadhiratun ila arrahmani yati bil falahi. Nyuso siku ya Badri zilikuwa zikitazama kumtazama Mwenyezi Mungu alete ushindi. Sasa kutazama hapa kwa maana kusubiri, yani zikisubiri. Tabani hakuna uso ukimtazama Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo zikusubiri Mwenyezi Mungu ili alete ushindi. Sasa ni unaosubiri, unaongoja, kusubiri kwa maana kungoja. Sasa wenye kungoja ni uso peke yake. Yani hapa kama ninangojea, unaongoja ni uso wangu tu. Ni mtu mwenyewe akili yake, fikra zake, shughuli zake, anasubiri au anangojea.
Katumia mshairi uso kwa maana ya dhati yenyewe. Yule mtu mwenyewe anasubiri, wanangojea nini? Mwenyezi Mungu alete ushindi. Kwa hivyo hivyo ndivyo lugha ya Kiarabu ilivyo. Halafu chukua aya ya pili. Aya ya pili inasema innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura, tunakulisheni kwa ajili ya uso wa Mwenyezi Mungu, hatutaki mtushukuru, hatutaki mtulipe. Sasa nazidi kusisitiza kwamba siku zote Qur'ani ukiifasiri, kwanza tazama lugha ya Kiarabu. Anza tangu mwanzo, kumetumika herufi gani hapa, herufi hii ina maana gani, herufi hii inaeleza kitu gani. Angalia pia logic, angalia aya nyingine mpaka ufikie natija. Usiseme tu kwamba yeye ukachukua. Kuna wengine maulama wakubwa wamehifadhi dunia nzima kwenye kichwa chao, lakini anapokuja anasema maneno kwa tengine nonsense, haingii akilini kabisa, utastajabu wewe. Kwa hivyo aya kwanza imeanza na neno innama, innama, innama. Hili neno katika lugha ya Kiarabu linaitwa kwamba ni adatu alhasri, ni chombo cha kuonyesha nini, una confine kwamba kitu ni hivi tu ilivyotajwa hapa ni hivi hivi, haivuki kwenda pahala pengine. Kwa mfano ukisema innama ilahukumullahu, kama kwa Qur'ani, Qur'ani yani innama ilahukumullahu, hakika ya Mola wenu ni Mwenyezi Mungu, yani yeye tu, hakuna mwingine. Ndio hivyo hivyo, tumefahamiana eh? Kwa hivyo innama inaonyesha hasr, kwa maana hivi tu, hakuna vingine. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqina, hakika Mwenyezi Mungu anapokea nani? Wacha Mungu. Ni hivi tu, hapokelei wengine, anapokea wacha Mungu tu. Wenye kumcha Mungu ndio Mungu anapokelea. Kwa hivyo na hapa akasema innama nut'imukum liwajhi llah, kwamba tunakulisheni sisi ni kwa uso, kwa literally neno kwa neno kwanza, tunakulisheni kwa uso wa Mwenyezi Mungu. Sasa chukua fasiri mbili. Maulama majority wa umma wanafasiri hapo kwamba tunakupeni chakula, tunakulisheni kwa kutaka radhi. Huu uso hapa kwa maana radhi, tunataka radhi za Mwenyezi Mungu, ndio ufasiri wao. Ndugu yetu au ndugu zetu wanatoa ushahidi kwamba aya maana yake Mungu ana uso. Sasa chukua logic mbili zifungamanishe na kanuni ya lugha ya Kiarabu. Innama, innama, kwamba ni hivi tu, si vingine. Kwa hivyo tuanze na tafsiri ya kwanza. Tunakulisheni sisi kwa ajili ya uso wa Mwenyezi Mungu tu. Haya, kwanza kwa ajili ya uso wa Mwenyezi Mungu tu maana yake nini? Je, maana yake ni kwamba kwa ajili tunautaka ule uso wa Mwenyezi Mungu tu tuuchukue, kila mtu awe na yeye? Taban hasemi hivyo. Je, maana yake ni tupate kumuona Mwenyezi Mungu, yani tupate kuona uso wake? Katika aya nyingine taban anazungumza hivyo kwa maana yake kuona uso wa Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu ana uso. Haya, hiyo neno kuona limetajwa wapi hapa katika aya? Na wewe utake majazi. Na ukithibitisha neno ambalo kwamba halikutajwa katika aya, ina maana unazungumzia majazi yenye kuitwa majazi hadfi, kwamba kuna neno limeondoshwa halikutajwa. Sasa na majazi ukithibitisha umefanya mambo mawili. Kwanza umethibitisha tawili katika sifa ya Mwenyezi Mungu. Halafu usisahau kwamba kama alivyosema Imamu wako Ibn Qayyim kwamba majazi ni katika hoja za dhana, ni katika mambo ambayo kwamba si ya hakika. So nafsi yani ni kitu ambacho kwamba kina maana hii na hile. Sasa vipi utaijenga itikadi yako katika kitu ambacho kwamba si cha hakika, cha dhana? Na hii ni itikadi, yani si kwamba ni fiqh. Yani utaposema kwamba maana ya aya ni kwamba tunakulisheni tupate, maana yake tupate kuona uso wa Mwenyezi Mungu. Kuona halikutajwa, umetajwa uso. Kuona umeongeza wewe katika tafsiri. Maana yake wewe unasema kwamba hapa kuna majazi, majazi hadfi. Umechukua majazi hadfi, majazi umejengea itikadi yako, na majazi ni kitu dhani, kwa mujibu wa maelezo ya Imamu wako Ibn Qayyim. Je, lini linakubalika kujenga itikadi katika kitu ambacho kwamba si cha yakini, si cha hakika? Kwa hivyo chukua tafsiri ya kwanza hiyo, tunataka tunakulisheni ili kwa kutaka uso wa Mwenyezi Mungu. Utakuta tafsiri hiyo haingii akilini, Illogical, haikubali kabisa, haingii akilini kabisa. Sasa chukua tafsiri ya pili uiweke hapo kwamba maana neno uso hapa ni radhi. Ifahamiana kwamba tunakulisheni kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Halafu ulifungamanisha neno innama kwamba tunakulishe, maana innama tumesema inaonyesha hivi tu, kwamba ni hivi tu, si vingine. Kwa hivyo tunakulisheni kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu tu. Maana imekuwa ndiyo, imekuwa sawa sawa. Bila shaka maana imekuwa ni sawa kabisa, kwamba mtu anafanya kitu hicho kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu tu. Ndani yake mnaingia nini? Ndani yake mnaingia kwamba unamlisha mtu, pia unataka kujenga uhusiano mwema na udugu kwake yeye. Yote yanaingia katika nini? Kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Kufanya uhusiano mwema ni katika kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unafasiri, tazama neno gani litafiti litaleta maana sawa kwanza. Kwa hivyo aya maulama hiyo imefasiri si maana yake uso, na kusema uso hapo haileti maana, inakuwa maana Qur'an kufanya Qur'an kwa haina logic. Unafanya Qur'ani kuwa haina logic. Inma nut'imukum liwajhi llahi, maana yake tunakulisheni kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Ndio maana huko ikamalizika vipi aya? Tafsiri ya mbele hiyo, La nuridu minkum jazaan wala shukura, hataki nyinyi mtulipe wala mtushukuru. Tunachokitaka nini? Radhi za Mwenyezi Mungu tu. Hii radhi za Mwenyezi Mungu hapa inawiana na inakubaliana na neno innama. Uso wa Mwenyezi Mungu, kusema Mwenyezi Mungu ana uso haiwiani, haikubaliani na tafsiri ya innama. Inakuwa aya haina logic. Hilo halikubaliki. Halikadhalika mfano aya nyingine ya tatu ni sasa watu ambao kwamba imesema alladhi yuti malahu yatazakka, yule ambaye kwamba anatoa mali yake ili ajitakase. Wama li ahadin indahu min ni'matin tujza, wala si kwamba kuna mtu huko mmoja yote kamfanyia kitu anataka amlipe, illa bitighaa wajhi rabbihil a'la, isipokuwa kutaka uso wa Mola wake mtukufu. Mmoja katika wafasiri ambao kwamba kachukua sehemu kubwa ya fikra hizo za Kiwahabi kasema hivi, Abu Bakar al-Jazairi kasema hivi kuhusu aya hiyo, illa bitighaa wajhi rabbihil a'la, isipokuwa kutaka uso wa Mola wake. Anasema ai, maana yake yu'ti malahu, anatoa mali yake, fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu, ibtighaa mardhati llahi, kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Huyo ana kwenda sana Wahabi katika mambo mengi, lakini hapo kafasiri hivyo. Kwa hivyo uso katika aya hizi si maana kwamba nini, si kwa maana ya kuuso wa Mwenyezi Mungu kweli, ambazo kazi za Ibn Qayyim hazielekei kabisa. Neno uso limetajwa sawa, lakini je, uso kwa maana ya uso Mungu au vipi? Halielekei kwa sababu halikubaliani na context na herufi ambazo kama zimetumika katika aya hizo. Halafu ukija katika aya walillahi al-mashriq wal-maghrib, ni kama tulivyoeleza huko aya ya 4, Mwenyezi Mungu ana uso, ana magharibi na mashariki. Fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullahi, popote mtapoelekea huko kuna uso wa Mwenyezi Mungu literally. Haya, kama tulivyosema, utakuta aya inajigonga na itikadi yao ambayo kwamba haya hii tuyazungumzia. Lakini sasa jambo la kustajabisha ni kwamba hawa watu msingi wao wanasema kwamba sisi, wanasema wao sisi yani wao tunafata Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa as-salafu salih, kwa ufahamu wa watangulizi wema. Lakini kuja kutazama itikadi yao yote, watangulizi wema kwanza hawana, na watachukua wanapotaka, alipokuwa hataki ataiacha. Kwa hivyo mimi nimeuliza na nazidi kuuliza, na akitokea mtu akanijibu akanipa jawabu, basi ikiwa ni sahihi itakubaliana naye. Huyo mtangulizi mwema sahaba gani na mwanafunzi wake sahaba aliyewahi kusema kwamba aya hii maana yake Mungu ana uso wa kweli, lakini uso wake si kama uso wetu kama mnavyosema nyie. Nyie mnasema hivyo. Sasa huyu sahaba alisema hivyo nani? Yuko wapi? Huu ni mkono wa kweli, lakini mkono wa kweli huu si kama mkono wetu. Kasema nani? Sahaba gani kasema?
Kwa hivyo utajua ni kwamba hizi ni propaganda. Hivi ndivyo walivyofahamu wao. Ndio siku tunasema kwamba wao wamefahamu hivyo. Tusiwazulie masahaba na wanafunzi wao kwamba walisema hivyo. Hizo riwaya ziko hapa, nitajieni mimi riwaya fulani sahihi leteni. Kwamba sahaba kasema hivi, huyu hapa. Kwa hivyo nyinyi mlifahamu hivi baada ya kuonyesha nyinyi wenyewe jitihada zenu kutazama Qur'ani na mkatazama hadithi, mmefahamu hivi. Kwa hivyo ikiwa mmefahamu hivi, sisi hatuwezi kulaumuni sana kama mmefahamu hivi. Ndio mwenyewe mmefahamu, lakini tutakulaumuni mkituambia kwamba hizi ni itikadi za masahaba. Hizi itikadi za Mtume. Iko wapi hiyo riwaya iliyosema kwamba mkono wa kweli lakini si kama tunavyojua au si kama mkono wetu, mguu wa kweli, iko wapi? Bali kinyume chake. Sasa riwaya ziko kadhaa wa kadhaa kwa masahaba wamezifasiri aya kama hizi kwa maana nyingine. Sasa usahau na kukumbusha kidogo, katika nilipokuwa nikizungumzia majazi nilitoa mfano aya hii moja ya mwisho. Aya hizi za mwanzo nne, tatu za mwanzo, sikuona tafsiri yote katika masahaba na wanafunzi wao wakifasiri, yani aya yenye kusema naam, aya nne hizi, aya yenye kusema wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, sikuona sahaba kafasiri namna gani, sikupata kuona, sijui, Allahu alam, lakini sikupata kuona. Aya yenye kusema innama nut'imukum liwajhi llahi, neno wajhi hapa akafasiri vipi sahaba, sikuona amefasiri wapi, lakini maimamu amefasiri taban illa ibtighaa wajhi rabbil a'la. Tafsiri wajhi hapa kitu gani? Taban haya yanafahamika yote kwa kutazama sehemu nyingine za Qur'ani na kwa kutazama logic na kwa kutazama lugha, lakini tunazungumzia je, kuna riwaya ya masahaba? Hakuna. Lakini aya walillahi al-mashriq wal maghrib imefasiriwa kuanzia Ibn Abbas kafasiri, na tumeona katika tafsiri ambayo ya Ad-Durr Mansur kanukuu riwaya kadhaa kadhaa kutoka Ibn Abbas kasema aya hii maana yake ni kibla. Kasema sitaki time sina tena, sitaki kusoma ni riwaya nyingine zote. Halafu huyo ni Ibn Abbas kasema hivyo. Halafu Qatada kasema hiya alqibla, aya hiyo yani walillahi fa aina tuwallu fa thamma wajhullah, mtapoelekea kuna uso wa Mwenyezi Mungu. Kasema hiya alqibla thumma nasakhatuha alqibla ila almasjid alharam. Aya hii ni kuelekea kibla ambacho kwamba mwanzo ilikuwa ni kuelekea Jerusalem, Beit Maqdis, baadaye ikageuzwa ikawa Maka. Mefahamiana? Halafu Dhahak kutoka kwa samahani Mujahid, hawa wote wanafunzi wa masahaba. Kuhusu aya hiyo kasema qiblatullahi, maana yake kibla cha Mwenyezi Mungu. Sawa? Sasa kwa nini wewe unasema kama unafuata salaf? Unasema tunaifahamu Qur'ani kwa mujibu wa ufahamu wa salaf. Salaf wamefahamu hivi. Ibn Qayyim yeye anapinga hasa, anasema, ngoja kidogo nisome katika kitabu chake hapa ninacho. Anapinga yeye kulifasiri neno hilo qibla kwa maana ya kufasiri kibla kwa maana ya itakuwa tabu sasa kutafuta, sijui, lakini mradi kufasiri kibla, kufasiri wajhi Allah kwa maana kibla, anapinga yeye. Si umesema wewe kwamba tufuate salaf saleh, tena mbona unapinga? Kwa anapinga pale anapotaka na anaunga mkono anapotaka. Hakuna kufuata salaf saleh bwana, kuna kufuata itikadi ambayo kama imezama katika nyoyo zao. Na itikadi hii kwa asili imeletwa na Mayahudi waliosilimu wakaingia katika Uislamu, kina Ka'b al-Ahbar na wengineo. Hao waliingia katika Uislamu wakawa wanasimulia riwaya za Kiyahudi zile ambazo kwamba zilikuwa katika Taurati, nyingine zilipotoshwa. Waislamu wanapokea, wengine wanafikiria riwaya za Mtume na zitia katika vitabu vyao, na wakapokea. Yote yamesemwa hayo katika vitabu, yameandikwa kwa maandishi kabisa, si kwamba nazungumza mimi tu. Na kwa hivyo ukisoma kwa mfano katika the book of Deuteronomy, Ni yes, nafikiri hilo katika kitabu hiki cha Taurati, yani hii ilimo katika Biblia Agano la Kale. Kuna sehemu sasa hivi nimesahau ni ngapi, lakini nayo kabisa imeandika. Kuna sehemu ameandika ziko nyingi, yani itikadi zile zile za Kiwahabi vile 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 vile. Mungu ana mkono, ana mgongo, mfahamiana eh? Mungu ana yani vile vile yuko anapanda na kushuka, Mungu ana nini, yani vile vile. Ni kuonesha wazi ni kwamba itikadi ambazo kwamba zime tasallul zikapenya zikaingia katika nini? Katika umma huu kupitia katika watu kama hao. Si mafunzo ya Qur'ani wala si mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo cha muhimu ni kuifahamu Qur'ani kwa mujibu wa lugha ya Kiarabu, si kuifahamu Qur'ani kwa mujibu wa watu itikadi riwaya hizi za Kiisraeli. Halafu ukirudi katika Sahih al-Bukhari, utamkuta al-Bukhari naye pia ni katika salaf taban, katika watangulizi wema, lakini ikasema kuhusu aya hiyo, kullu shay'in halikun illa wajhu, kila kitu kitaangamia isipokuwa uso wake. Kasema maana yake illa mulkuhu, isipokuwa ufalme wake ndio hautaangamia. Na ufalme ni kitu maanawi, kitu ambacho kwamba hukamati mkononi, hakikamatiki yani. Ufalme ni hali anakuwa nayo mwenye nayo, ni hali yake yani alikuwa nayo. Umefahamiana eh? Ndio ufalme yani ile hali yenyewe. Kwa hivyo ufalme wa Mwenyezi Mungu hauangamii. Halafu wakasema kwamba wayuqalu illa ma urida bihi wajhu. Hal kadhalika kwa tafsiri nyingine, watu wengine wamefasiri vingine hiyo aya kwamba kila kitu kitaangamia isipokuwa zile amali ambazo kwamba zimekusudiwa uso wake, zimetakiwa radhi zake. Tafsiri nyingine. Kwa hivyo ndugu Islam, hii ndiyo maana ya wajhi katika Qur'ani. Na aya hii ya mwisho kwa hakika ilikuwa iweze kutoa picha nzuri na kuwafahamisha njia. Aya ya mwisho inasema kullu shay'in halikun illa wajha, illa wajhu, kila kitu kitaangamia isipokuwa uso wake, literally. Lahu alhukmu ilayhi turja'un, hukumu ni yake na marejeo ni kwake, utarejea kwake. Sasa ukichukua kwamba uso huu ni uso wa kweli na Mungu ana viungo vingine, ana macho, ana mikono, ana miguu, ana vidakatonge, ana mengineyo yote, ana upande mmoja au ana ubavu, na mengineyo. Na tafsiri yako ikawa ni tafsiri ya literal, neno kwa neno, ukasema kwamba Mungu yote ana, na mkono si mguu, Yaani Mungu ana mkono mbali, sifa mbali hiyo, ana sifa mguu, sifa mbali. Lakini hapa anasema kwamba kila kitu kitaangamia, utaobaki ni uso wake. Ina maana huyu Mungu wote ataangamia, miguu itaangamia, mikono itaangamia. Kwa hivyo sisi tunafahamu qat'an, tunayakini kwamba hapa hajakusudiwa viungo, ni kwamba kila kitu kitaangamia isipokuwa dhati yake, except his person, yeye mwenyewe. Yani Mungu mwenyewe haangamii, yataangamia ni maumbile yote yataangamia, pamoja na mambo mengine ambayo kama ana khilafu tena, sijui pepo nini hayo ana khilafu, je itakuwa pepo itakufa nini hayo, wanashindana. Lakini Mungu anasema kila kitu kitaangamia. Sasa basi, na kumbukumbu katika kitabu cha Ibn Taymiyyah, nafikiri ni Majmuu ya Fatawa, kwamba hapa akasema kwamba illa wajha, kwamba kila kitu kitaangamia isipokuwa uso wake. Anasema kwamba ni illa jihati, ule upande wake, ali upande wa Mwenyezi Mungu. Unaona basi logic hiyo wao. Sasa upande wa Mungu ni upi? Kwa mujibu wao upande wa Mungu ni mbingu. Yuko mbinguni ndio Mungu yuko juu. Sasa ile upande wa Mungu, upande yuko juu, huku juu hakuangamii. Idha as-sama'u inshaqqat wa idha al-ardu muddat idha as-sama'u wa idha an-nujumu inkadarat, zote zipo hizo. Yaani maana yake nini? Ni kwamba juu system yote itaangamia vile vile. System nzima itaangamia, hakuna kitakachobakia. Sasa wanasema illa jihati, jiha yake iko wapi? Kwa hivyo ni kujilazimisha tawili, kujilazimisha.
Kama nilivyosema, Qur'an imeonyesha na lugha ya Kiarabu imeonyesha kwamba inatumika neno wajhi, uso, kwa maana ya dhati. Qur'an yenyewe imeonyesha na lugha ya Kiarabu imeonyesha hivyo. Kwa hivyo tafsiri ambayo kama ni mustaqim, haina wasiwasi, ni kwamba kila kitu kitaangamia isipokuwa dhati yake. Ama jiha nalo ni kiumbe, jiha ni kiumbe vile vile na kitaangamia. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo ni hivyo, na kwa hakika kama nilivyokuambieni, hii itikadi yao utaona ajabu, yani ni inagongana katika kila kitu. Hapa kama nilivyokuambieni, katika narudi nyuma kidogo, samahani, narudi nyuma na kukumbusheni kitu tu kuonesha ule mgongano wao, mgongano uliokuwepo. Tulizungumzia majazi huko nyuma. Ibn Qayyim kitabu chake hichi ninacho mkononi, As-Sawa'iq, Mukhtasar As-Sawa'iq al-Mursala, juzu ya pili katika ukurasa 231, ukurasa 231, juzu ya pili naanza hapo. Kaika mlango huu anaita hivi: faslu fi kasri taghuti thalith. Hii ni section nyingine yenye kuhusiana nini? Kumvunja taghuti, shetani watatu. Kumvunja shetani watatu. Nini shetani watatu? Unajua nani? Alladhi wada'athu al-jahmiyya lita'til haqa'iq al-asma' wa sifat wa huwa taghut al-majaz. Shetani huyu ni ambaye kwamba akawekwa na hao wanaitwa Jahamia hao, ili wazikatae uhakika wa sifa za Mwenyezi Mungu na majina yake. Na shetani huyo ni nani? Ni majazi. Yani hapa katika mlango kwamba anataka kumvunja shetani, shetani ito majazi. Katoa hoja 52, 50, na zote hazina maana hata pesa mbili, hakuna hata moja yenye maana. Anatoa hoja 50 kwamba hakuna majazi. Umefahamiana eh? Lakini katika kitabu hichi hichi utakuta sehemu kadhaa wa kadhaa ana naona ajabu hiyo. Yani katoa hoja 50 hakuna majazi. Ndani ya hizo hoja 50 humo athibitisha majazi. Sikwambii vitabu vingine yani. Sikwambii vitabu vingine. Kwa mfano kusomea katika ukurasa 323 anasema hivi. Anasema naam. Anasema alwajhu alkhamis, namna ya tano, inna iqtirana lafdh at-tay wal-qabd wal-imsak bil-yad yusayiru al-majmu'a haqiqatan. Jambo la tano ni kwamba neno hili kukunja na kushika kwa mkono, utapotumia kukunja kwa mkono, kashika kwa mkono, umefahamiana eh? Yote hayo yanafanya jambo hilo liwe nini? Liwe ni la kweli, umefanya kweli yani. Yani si majazi hayo. Yani utaposema kwamba nimeshika kwa mkono, kwa mfano nimekunja kwa mkono, basi hiyo lazima itakuwa ni kweli tu, si majazi hayo, ni mkono kweli huo. Anasema hivyo. Hadha fi al-fi'l wa hadha fi sifa. Hichi moja ni katika kitendo na hichi la pili katika sifa. Bi khilaf al-yad al-majaziyya. Unaona? Tofauti na mkono wa kimajazi. Mkono huu wa kwanza ni hakika. Ama mkono wa kimajazi, fa innaha idha uridat, mkono wa majazi utapokusudiwa, utapokusudia kama hapa natumia mkono lakini majazi, lam yaqtarin biha ma yadullu ala al-yad al-haqiqa, haufuatani na kitu chochote kile ambacho kwamba kinaonesha kwamba mkono huu ni wa kweli. Yani mkono wa kimajazi unakuwa na karina zake, vifutanishi, unaonyesha kwamba huu majazi. Mkono wa kweli unakuwa na ufutanishi, unaonyesha kwamba huu mkono wa kweli. Hivyo ndivyo wanavyosema. Kwanza hiyo fikra yenyewe ni rongi kwanza. Hiyo fikra yenyewe kwanza ni rongi. Alitakiwa aseme, maana unaposema kitu hakika huwa hakihitaji karina. Kitu hakika hakihitaji karina, ukitaja kinafahamika tu. Majazi ndio yenye kuhitaji karina. Yeye mpaka kwenye hakika pia katika karina. Kwa hivyo hiyo kwanza fikra yenyewe aliyoeleza si fikra sahihi. Majazi haina haja, hakika haina haja ya karina. Tumefahamiana eh? Chenye kuhitaji karina ni majazi. Kwa hivyo kifupi hapa nataka kusema kwamba kule alituambia kwamba majazi ni shetani, hapa akataja mwenyewe hapo kitabu kile kile mlango ule ule.
Sikwambii vitabu vingine, kataja vitabu vingine, kataja tele majazi kwa nini huku anaikataa. Ili nini? Ili apate kuthibitisha itikadi yake kama Mungu ana mkono, Mungu ana macho, Mungu ana hichi, Mungu ana hichi. Kwa hivyo ni itikadi yenye kujigonga, itikadi ambayo kwamba haikwenda sambamba na lugha ya Kiarabu. Na fauka dhalika tumeona kwamba kwa mfano hiyo ya mwisho, walillahi fa aina tuwallu fathamma wajhullah, popote nitapoelekea kuna uso wa Mwenyezi Mungu. Kuanzia masahaba wanafunzi wao wote wamefasiri hivyo kama ni kibla. Kwa nini tena yeye aseme achukue aya hiyo kuthibitisha kwamba makusudio ni uso wa Mungu kweli kweli? Halafu kwa anatuambia kwamba tufuate salafu saleh, tuifahamu, tuchukue Qur'an na Sunna kwa ufahamu wa salafu saleh. Hapa salafu saleh hawataki tena yeye. Insha Allah tabaraka wa taala tutazidi kuwa na maelezo na haya ni machache sana katika mengi, tuna ni outlines kwa hakika tunatoa. Kwa hivyo ndugu Muislam, popote katika Qur'ani na Sunna ya Mtume utapoona neno wajha Allahi, wajha Rabb, uso wa Mwenyezi Mungu, uso wa Rabb, basi linafasiriwa kwa mujibu wa context ilivyo. Hakuna uso wa kweli kama Mungu ana uso, uso wa kweli. Kwa sababu ukisema uso wa kweli itakupa tabu sana aya iliyoko katika Sura Al-Qasas kwamba kila kitu kitaangamia, utabakia uso wake. Lazima utukubali kwamba mikono itaangamia, utabaki uso wake, na hiyo ni itikadi ya kafiri. Kusema hivyo ni ukafiri, shirki kutoka katika mila, si Muislamu. Ni kwamba unasema kwamba Mungu atakufa, Mungu atakwisha, ndio maana yake unasema hivyo. Kwa hivyo lazima tukubali kwamba haya ni majazi, ni lugha ambayo kwamba Arabu wenyewe wanatumia, ndiyo lugha ya Qur'ani, ndiyo lugha ya hadithi, ndiyo lugha ya Kiarabu, na ndivyo asalafu salih waliofahamu. Narudia tena, hakuna katika salafu salih aliyesema kama wanavyosema wao, kujiwekea kanuni hiyo kwamba Mungu ana kiungo hichi kwa hakika, lakini si kama tutavyokijua. Ikiwa ipo au tuletee. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah darasa inayofuata tutaangalia mambo mengine kama ni mguu wa Mungu, kama ni macho. Tunaona kidogo kidogo. Asanteni.